Ujana ni moshi. Kama bado unang'arang'ara, ringaringa kidogo. Imagine ukianza kuparara, yani uzee ikiingia, uzee ikiingia, hata ufanye nini, uzee imekuja. Yani hiyo time tuko zile za eh. Kwa hivyo kama bado uko kijana, basi tumia ujana wako vizuri na ujue kuzaliwa ni majaliwa, kuzeeka ni lazima, bora tu angali uko mzima, lazima uzeeke. Kwa hivyo ukiona mzee anatembea usimcheke. Ujana ni moshi.
Ukiturn 25 kama una mali, umejua hiyo ni maskini mpaka the end.
Hapana, lakini tunaweza kutafuta pesa, si lazima 25 guys.
Ukiturn 25 kama bado hujajua mwelekeo yako, hauna maana dada.
Kwa hivyo ni mimi siwezi kuwa tena tajiri.
Ah, ah, at least umeshajua wewe ni mwanajua kupika ngumu.
Ai jamani.
Wewe hujielewi, haujui chochote.
Kwa hivyo tunaambiwa ukifika miaka 20, by the way hiyo ni ukweli. Ukifika miaka 25, yani 25, 25.
Una expect mama yako na babako akufanyie kila kitu na uko 25 years. Ah, yaani ukumbuki chochote. Mama hauna chochote.
Haya, tumefundishwa.
Hiyo kama wewe ni msichana umejua unaenda kudandia bwana wenyewe.
Haya, tumefundishwa. Tuombe Mungu tunapofika miaka 25, tuwe tumejua tunataka kufanya nini katika maisha, tujue tuko na mwelekeo gani. Maana unapofika miaka 25 bila kujua unataka nini, kama umejikalia unategemea wazazi, jamani, basi wewe yani mwelekeo wako utakuwa mgumu sana. Ila pia tunasema kwamba miaka ni nambari tu, tunaweza badilisha kitu wakati wowote, sio? Kwa hivyo kuna yule amekaa tu na kuna yule ambaye anafanya vitu zake polepole ili aweze kuwa sawa. Ila kwa wakati wowote Mungu anaweza akafanyia mtu miujiza. Ila usikae chini, jua hata kama unataka kupika zako mandazi, uze zako njugu, yani usikae tu. Yani hapa mimi hapa naweza sema usijikalie tu. Atamtegemea mama, unamtegemea baba. Maana kesho wakikosa kukusaidia utafanya vipi? Utakuwa wapi? Utaishi vipi? Kwa hivyo ni wewe ujue jinsi utakavyofanya ili uweze kujikimu kimaisha. Pengine leo hii useme kwamba babangu hawezi kunisaidia, jamani, hautalia. Ama useme kesho mamangu hawezi kunisaidia, hautalia. Kwa hivyo tujitahidi na tung'ang'ane na tumuombe Mungu ili tunapozidi kuishi, tunapozidi umri, tuweze kupata kile ambacho tunaweza kutufanya tuweze kuishi kwa amani. Mungu kwanza, pesa baadaye. Tunavyojua hatuwezi ishi bila pesa. Sana sana watu ambao wanaishi town, hata nyumbani, kila kitu saizi ni pesa. Kila kitu ni pesa. Hata hii mboga tayari hivi ni pesa. Bila hiyo pesa singekuwa na mboga hii. Kwa hivyo sisi sote tujitahidi ili tuweze kupata kitu ambacho tunaweza kukifanya ili tuweze kupata maisha bora, maisha mema. Ni sawa sawa. Tutie bidii. Sio rahisi ila tujaribu, maana kila mmoja analia. Sawa sawa. Mungu anawapenda na mimi nawapenda sana.